Chama cha Soka Mkoa wa Singida kimepiga hatua kubwa ya maendeleo ya kandanda baada ya kufanikiwa kununua eneo la zaidi ya ekari 4 ambalo litatumika kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa mazoezi. Akizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka wa chama hicho, mwenyekiti wa SIREFA Hamisi Kitila amesema eneo hilo lipo Manga, Manispaa ya Singida, takribani kilomita 10 kutoka Singida mjini. Amesema chama hicho kinamshukuru Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia ambaye alitoa fedha ambazo SIREFA waliongezea fedha kiasi na kufanikiwa kununua eneo hilo ambalo amesema ni hatua muhimu katika afya ya soka la Singida.
Tumenunua eneo la ekari 4.3. Lengo ni kujenga uwanja wa mazoezi. Eneo liko kilomita 10 kutoka hapa, eneo liko Manga. Tunaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuliextend zaidi, kwa sababu lile eneo bado kuna eneo ambalo tunaweza tukalinunua, na juzi tulikuwa tuna negotiate na mtu mmoja kati ya tunaopakana nao pale kuona jinsi gani atatuongezea eneo. Eneo hili tulipata fedha kutoka TFF. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru Rais wa TFF Mr. Karia, alitupatia shilingi milioni 3,500,000 kwa ajili ya kununua eneo hili, na ununuzi wa eneo hili ulifika milioni 4,200,000. Ya eneo, pesa zingine sisi kama SIREFA tulizitoa.
Wakizungumza kando ya mkutano huo, baadhi ya wajumbe walioshiriki wameupongeza uongozi wa chama cha soka mkoa wa Singida kwa kushirikiana na viongozi wa vyama vingine kunyanyua maendeleo ya soka katika mkoa huo, hasa soka la wanawake.
Tumeona namna gani ambapo Singida imeweza kupiga hatua kubwa katika eneo la mpira kwa wanawake. Tulikuwa tunaangalia hapo namna ambavyo wameweza kucheza ligi almost karibu msimu wa pili au watatu kwa sasa, wamefanya vizuri, lakini pia tunapongeza kwa sababu kila mwaka wanaonyesha mabadiliko. Kipindi kilichopita walitolewa kwenye makundi katika mashindano yale kwa maana ya championship, lakini mwaka huu wametolewa nusu finali. Wanafanya vizuri. Wamejaribu kuaddress na kuonyesha maeneo tofauti tofauti ambayo pengine imeonekana kwao kama changamoto hasa katika uendeshaji wa timu ya wanawake, mfano ile ambayo ilifanya vizuri Singida Warriors, lakini ziko timu pia nyingine. Sisi kama mkoa tunao mkakati ambao tunajaribu kuwafikia vyama vyote vya michezo na vilabu kupitia vyama vya mikoa. Lakini lengo kubwa ni kuona namna gani tunashirikiana katika utatuzi wa changamoto hizi zilizopo. Mfano uendeshaji wa timu, kwa sababu uendeshaji wa timu za kike kidogo ni gharama. Tunayo platform au nafasi ambayo tunategemea kukutana na viongozi wa vyama vya mpira kwa wanawake pamoja na baadhi ya viongozi wa vilabu ili tuone kwamba changamoto walionayo ni nini. Baada ya kubaini ile changamoto, tunayo kamati ya michezo ya mkoa ambapo sasa tuna address zile changamoto kwenye kamati ya michezo ya mkoa, na miongoni mwa jukumu na kazi za kamati ya michezo ya mkoa ni kuhakikisha kwamba sasa tunatengeneza mazingira rafiki kwa vilabu na vyama ili viweze kusonga au kupiga hatua au kutatua changamoto walizonazo katika uendeshaji wa mpira na michezo mingine kwa upande wa mkoa wetu wa Singida.
Kwa kweli mpira Singida una mabadiliko makubwa na Singida iko kwenye ramani ya mpira wa Tanzania. Pekee kama mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wanawake, nizipokee pongezi zenu zote kwa moyo mkunjufu kabisa. Niwashukuru sana viongozi wangu, mmekuwa mkitutia moyo, mmeturatibia, mmetushika mkono, mmefanya kila namna kuhakikisha ligi hii inakwenda. Sio sisi peke yetu, nyinyi mmekuwa chachu kubwa kufanya ligi hii ikachezeka kwa miaka mitatu mfululizo leo. Tunawashukuru sana na tunaomba muendelee kutusaidia na kutuongoza. Ombi langu, mambo haya sasa yashuke kwenye wilaya, vyama vya mpira viwashike vyama shirikishi ili kila mtu atekeleze majukumu yake. Nyinyi ndio walezi, mwashike wale vyama shirikishi. Kila mtu akitekeleza majukumu yake, sasa nyinyi inakuwa kazi rahisi kusonga mbele. Naamini hilo linawezekana, kama mkoa umeweza na wilaya pia zitaweza.
Nimpongeze Rais wa TFF, amekuwa karibu sana vyama hivi, karibu sana. Leo katiba hii ilikuwa zamani unaletewa kipeji kidogo tunaambiwa hiyo ndio katiba, ndio mkatengeneze, lakini leo wanakuletea peji yote kwamba katiba ya nchi nzima inafanana, ili kuondoa ile sitofahamu. Kuna katiba zile zilikuwa zina migogoro mpaka unakuta watu wanasema katiba yetu haisemi hivi, hiyo mgogoro ulitokea Mbeya, lakini matokeo sasa hivi hakuna cha katiba ya mtu, inabadilishwa tu pale jina tu, hii ya mkoa wa Singida, hii ya mkoa wa Mbeya, katiba ni moja.
Kutoka mkoani Singida, Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Irunde Reports. Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.